Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tunataka tuvizungumze ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa. Ni shabiki namba moja kabisa wa Harmonize Konde Boy, anakwenda kwa jina la Abikubanga. Abikubanga bwana ameamua kuzungumza, ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anaelezea kuhusu issue ya show ya jana kule South Africa. Tunafahamu kwamba jana bwana Diamond alikuwa anafanya show kule South Africa katika tamasha ambalo linafahamika kwa jina la DStv Delicious Festival ambalo lilikuwa linafanyika Johannesburg, ambapo hiyo show alipewa Jason Derulo, lakini of course Jason Derulo lazima aende akaimbe wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri zaidi duniani, Komasava, na tunafahamu kabisa kwamba huo wimbo ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo alikuwa anataka Jason Derulo kuperform, kwa hiyo akaona kwamba ni jambo la heri pia Diamond akiwepo na wakina Shilingi Nkosi na washikaji wengine kibao. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo bwana ni kwamba huko Johannesburg Diamond Platnumz ameperform Komasava Remix akiwa yuko na Jason Derulo on stage. Show ilikuwa kali sana, lakini ukizungumzia swala la ukali wa show, show ni kali mno. Diamond alifanya mambo mazito, love ambayo imeonyeshwa na Wasauzi kwa Diamond ni ya hali ya juu. Vibe pale stejini lilikuwa ni la ajabu mpaka Jason Derulo mwenyewe akabaki anawashangaa vijana wa Afrika wanavyokiwasha. Umeona bwana? Sasa Abikubanga amekuja kuzungumza kuhusiana na vitu vingine ambavyo viko nje ya performance. Yaani ukiachana na issue ya performance ya Diamond pale stejini, Abikubanga ameamua kuzungumza kuhusiana na michongo mingine ambayo ilikuwa inaendelea behind the scene, michongo mingine ambayo ilikuwa inaendelea nyuma behind the stage, kule backstage na vitu vingine kama hivyo. Tunajua kwamba katika show ile alikuwepo pia Busta Rhymes, huyu ni Marekani, alikuwepo Jason Derulo pia Marekani, na Diamond kabla ya kupanda jukwaani kwanza alikutana na Jason Derulo backstage, alikutana na Busta Rhymes backstage. Sasa kitu ambacho Abikubanga amekinoti ni kwamba Diamond alikuwa anaonekana kama vile hayuko comfortable. Diamond alionekana kama vile ana kitete, anatetemeka, anashindwa kuzungumza na Jason Derulo. Yani alikuwa kama vile anamwepuka, anamkwepa kwepa, anaogopa kuzungumza naye. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho walivyozungumzaga bwana, ili make headline sana baada ya Diamond kuchapia Kiingereza, akasema kwamba "I came in second o'clock", kitu ambacho hakipo katika dictionary zote. Uwezo ukasema second o'clock, ilitakiwa aseme tu simple and clear, labda angesema 2 o'clock, ilikuwa ina make sense. Lakini kitendo cha Diamond kusema second o'clock, huenda aliteleza akiwa kama binadamu, au ni kitete cha kwamba bado hajamaster vizuri lugha ya Kiingereza kama wasanii wengine hapa Bongo walivyomaster. Ukimwangalia Harmonize sasa hivi anaongea Kiingereza to the maximum, huwezi hata ukaamini kwamba Makonde anaweza kuzungumza Kiingereza kilichonyooka kiasi kile. Kwenye swala la kutype ndio tatizo, lakini kuzungumza Konde yuko vizuri, tofauti kidogo na Diamond. Diamond ana type vizuri sana Kiingereza, lakini kuzungumza kidogo tunaona anakutana na changamoto za hapa na pale. Sasa Abikubanga bwana amenoti hicho na amesema kwamba Diamond anaonekana kwamba ana kitete, anatetemeka, anaogopa kuzungumza na wazungu na Wamarekani hawa kwa sababu lugha yake ya Kiingereza haiko vizuri, yani hana uwezo wa kuzungumza Kiingereza kilichonyoka kama wasanii wengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekinoti Abikubanga. Amesema kwamba vitu ambavyo Diamond alikuwa anavizungumza na Jason Derulo alikuwa anamuunya muunya tu, hata hatusikii. Alikuwa labda anaogopa akizungumza kwa nguvu tutaanza kumkosoa hapa amechapia na nini. Lakini pia vile vile vitu ambavyo wakati anazungumza na Busta Rhymes pia ilikuwa the same, ni kwamba alikuwa tu anaonyesha kama vile ana haraka, alishindwa hata kuzungumza naye vizuri, mambo mengi na vitu vingine kama hivyo. So msikilize hapa kwanza Abikubanga kabla hajafika mbali, lakini pia nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV.
Yaani jana ndo nimejua kwamba Sadala kumbe ana kigugumizi. Sawa, umekutana na Busta Rhymes. Busta Rhymes anakuongelesha, unamuona kabisa anataka kujua kwa nini uko pale, kwa nini namna gani, moja mbili tatu, umeshanielewa. Lakini unamwaga haraka haraka, unamkimbia kwa sababu ya lugha gongana. Haya, twende kwa upande wa pili na Jason Derulo. Jason Derulo, yani kumwambia tu kwamba twende ndani, umeshindwa, unamuelekeza kwa vitendo. Umeshanielewa? Yaani Kiingereza hakuna kabisa, sijui unaogopa, sijui unatetema, haujiachii kama unavyojiachia kina Davido. Haya, ameenda pale ndani, Jason Derulo umemtanuka, umekaa naye mbali kabisa, yaani umekaa na Madesa, Jason Derulo umemwacha huko. Yaani sawa, Kiingereza anachokisikia pale ni ule wimbo tu wa happy birthday, mnamwimbia happy birthday. Basi sijasikia kitu chochote ulichoongea naye, labda kuonekana namna gani ile unyama, sijui nini. Umemtanuka Jason Derulo. Angalieni ile clip jamani, amekaa mbali na Jason Derulo. Jason Derulo yupo huku, yeye amekaa kule na Madesa. Haya bana, baadaye.
Yeah.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abikubanga by the way, which ukiangalia tu inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kweli Diamond kidogo alikuwa kama anamkwepa Jason Derulo, lakini pia vile vile conversation hawakuzama kwenye mazungumzo hata na Busta Rhymes kama the way ambavyo tunaonaga wasanii wengine wanavyofanya. Unajua, mkikutana mnakuwa na vibe fulani hivi nini, mnapiga story, mnacheka, mnazungumza kwa muda kidogo, lakini Diamond alikuwa kama kweli anawakwepa kwepa na kama anawaogopa na wahi sehemu, kitu ambacho Abikubanga amekitafsiri kwamba ilikuwa inaonyesha kama vile Diamond bwana alikuwa anamkimbia kimbia Derulo. Diamond bwana alikuwa labda hana confidence, labda alikuwa hana cha kuzungumza, yani kuongea labda na Derulo alikuwa hawezi. Umeona eh? Kwa sababu before tunaona Diamond amekuwa akichapia chapia sana lugha ya Kiingereza hapa na pale. So wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Abikubanga kuzungumza hicho alichokizungumza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba naomba kujua kwanza jinsia ya huyu mtu ndio tuendelee. Kwa mtu amekuja hapa amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana acha chuki, uwe jamaa, tafuta hela. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwenye page ya Jason Derulo, sorry, page ya Abikubanga, ameandika kwamba yani we jamaa bwana unawafikiria watu wana roho mbaya, unafikiria watu kwa roho mbaya. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba yani ulidhani kwamba Diamond ana shobo na huyo Derulo, Diamond hana time naye. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kumbe ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu kabisa eh? Kwa mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu amesema kusema ukweli, nyinyi mashabiki wa Harmonize tunaona kwamba ni wazi kinachoendelea kwenu kwenye mioyo yenu ni wivu tu, na wivu ni hatari sana. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana acha bwana hayo mambo, kijana ameshafanya mambo mazito, zungumzieni vitu positive, achaneni na makosa madogo madogo. Kwa mtu ameandika hapo, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana haya bwana baadaye. Kwa mtu amesema kwamba huyu jamaa mbona anakuwa ananongwa eh? Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana kila ukija na video unamzungumzia jamaa vibaya eh? Ukienda motoni utaungua sana. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So in short ni kwamba kuna mashabiki wa Diamond hawajapenda the way ambavyo Abikubanga amezungumza kuhusiana na hiyo issue ambayo ameiobserve kupitia video ambazo zimesambaa sana mitandaoni siku ya leo, ambazo zilikuwa zinaonyesha tukio ambalo limetokea jana katika show ya Diamond Platnumz na Jason Derulo huko Johannesburg, South Africa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa upande wa Abikubanga yeye amezungumza hivyo. Ukiwa kama mdau, wewe pia una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi kwamba ni kweli Diamond alikuwa anamkwepa Jason Derulo au la? Hakikisha una subscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.